Mujibu wa ibara ya 59 ya katiba yetu, aliamua kumpotosha, aidha kumpotosha rais au aliamua kumficha taarifa, kumficha, yani aidha aliamua kumpotosha kwamba usijali, akaungana na watu wengine walioamua kusema eti serikali ya Mama Samia anaendelea alipopakuta na hawezi kuvunja baraza. Huko ni kupotosha au kumficha taarifa ya msingi kabisa. Badala ya kumwambia vunja baraza, akaamua kumwacha, akajiongoza rais mwenyewe vibaya, na aidha kutokana na kelele kuwepo nyingi, maana kulikuwa na blocks zilizogawanyika katika namna ya kushauri, naye akaamua kumficha taarifa ya kweli kabisa kwamba rais yeyote baada ya kuwa rais atakapopata kiapo, maana yake baraza lililokuwepo automatically limevunjika na anatakiwa aanze kusuka upya baraza lake kwa mujibu wa ibara ya 51. Kwa namna hiyo, kama alitaka Kassim Majaliwa aendelee kuwa waziri mkuu wake baada ya kuwa alikuwa waziri mkuu wakati wa John Pombe Magufuli, basi alitakiwa aanze kulipeleka jina lake upya kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halafu baada ya hapo akiwa tayari ameshamteua na makamu wake wa rais Dr. Philip Mpango, ndipo sasa wasaidiane namna ya kushauriana kuteua baraza jipya la mawaziri. Na ana uwezo na anayo haki, liberty, ana uhuru pia wa kurudisha majina ya mawaziri na manaibu wa waziri wote ambao Magufuli aliwaacha kama angetaka.
Jawabu la Waziri Mkuu kwa Baraza kwa
Ukienda kuisoma katiba kwa maneno ambayo yameandikwa pale, yamesema chini ya ibara ya 51 ibara ndogo ya pili kwamba mtu yeyote atakapoapa kushika madaraka ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi kisichozidi siku 14 anawajibika kuteua mbunge miongoni mwa chama chenye wabunge wengi ndani ya bunge, ama kama hakuna mbunge ambaye anatokana na chama chenye wabunge wengi, basi mbunge yeyote ambaye anaonekana kuungwa mkono na wabunge walio wengi ili aweze kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Spika haijasema mtu anayeapa lazima awe ametoka kwenye uchaguzi. Yaani katiba haijasema mtu anayeapa lazima awe ametoka kwenye uchaguzi. Katiba inasema chini ya ibara ya 37 ibara ndogo ya 5 ya katiba, mtu atakapoapa kuwa rais. Sasa Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa. Aliingiaje kwenye madaraka hayo? Aliingia kwa mujibu wa ibara ya 37 ibara ndogo ya 5. Sasa aliingia akaapa, anaapa kuwa nani? Anaapa kuwa rais. Haapi kuwa kaimu rais. Haapi kuwa rais anayemalizia muda wa rais mwingine. Anaapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo akishaapa, majukumu yote ambayo anapaswa kuyatekeleza baada ya kiapo chake lazima ayatekeleze without fail. Moja ya jukumu ambalo anapaswa kulitekeleza with immediate effect ni jukumu la kuteua waziri mkuu, na jukumu hilo ni jukumu la kikatiba chini ya ibara ya 51 ibara ndogo ya pili. Halina maelezo ya nyongeza hilo jukumu, halina maelezo. Ukifungua katiba nenda kasome pale, hakuna maelezo ya nyongeza, hakuna excuse. Sasa watu wanakwenda kusoma ile ibara alafu wanaanza kuweka maneno yao, oh, ile ibara ni tukitoka kwenye uchaguzi. Wamesema wapi? Katiba ilikuwa inajua rais atakufa. Rais kama anakufa, nchi haiwezi kubaki bila rais. Na huyu atakaye kuja kushika hatamu ni serikali mpya, na rais mwenyewe amekiri juzi kwamba serikali yake sio ya mpito, kwa sababu amesoma katiba, hamna mahala popote ameandika serikali yake ni ya mpito. Kwa hiyo kama serikali yake sio ya mpito, maana yake serikali yake ni mpya. Serikali mpya inapoingia madarakani, wajibu wake ni nini? Wajibu wake ni kufuata katiba inavyoelekeza. Kwa hiyo hata hili baraza ambalo leo tunaliembrace, tunalijadili, tunalifanyaje, tunakosea sana. Hili sio baraza la mawaziri halali kwa maoni yangu mimi kama Peter Madeleka.
Naomba kuongeza kidogo.
Umepotea, umepotea kaka.
Kuongeza maneno kwenye katiba, maneno ambayo hayapo. Katiba inatambua kwamba katika different circumstances tunaweza tukawa na marais wawili, yaani marais wanaopatikana kwa njia mbili tofauti. Rais aliyepatikana kwa njia ya uchaguzi, hiyo ni moja, Tuna rais anayeweza kupatikana kwa njia nyingine ambayo inatokana na kifo cha rais aliyeko madarakani. Rais yeyote anayepatikana kwa mojawapo ya njia hizo zilizotajwa kwenye katiba, huyo ni rais halali wa nchi. Kama tunakubaliana ni rais halali wa nchi, kwa nini kwenye majukumu yake tusikubaliane kwamba kuna majukumu ambayo ni halali kuyafanya? Moja kati ya majukumu halali kuyafanya ni uteuzi wa waziri mkuu. Hajawahi kulifanya hili jambo, na sijui kwa nini halifanyi. Na sisi hatusemi kwamba ni lazima yani asimteue huyu kama anamuona anamfaa, kwa sababu kwa mujibu wa bunge, kwa mujibu wa katiba, waziri mkuu lazima apitishwe kwa azimio litakalopigiwa kura na theluthi mbili ya wabunge wote. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa lina asilimia 97 ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo obviously mtu yeyote atakayeteuliwa na rais ili akapigiwe kura na wabunge ili awe waziri mkuu, lazima atapigiwa kura nyingi na wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Sasa akiamua kumteua Kassim Majaliwa kama mbunge wa Ruangwa, yeye amteue apeleke, yani sisi tunachotaka apeleke hilo nani? Hilo azimio lake, huo uteuzi wake upeleke bungeni. Hakuna shida. Shida yetu sisi kwamba hajafanya hivyo kama katiba inavyotaka. Yeye ni rais, alishaapa. Aliapa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021 kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ibara ya 51 ibara ndogo ya pili, without excuse of any kind, ilikuwa inamtaka ateue jina la mbunge ambaye anapaswa kuwa waziri mkuu. Angemrudisha. Rais Mkapa mwaka 2000 na mwaka 2000 baada ya uchaguzi mkuu alimteua mbunge wa Hanang aliyekuwa anatokana na chama chenye wabunge wengi, Frederick Sumaye, kuwa waziri mkuu. Alipeleka jina lake tena bungeni likapigiwa kura bila kujali kwamba mwanzo hapo alishawahi kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo huu wajibu ni wajibu wa kikatiba. Tunapoacha kutimiza, tunapoacha kushinikiza katiba iheshimiwe kama ambavyo ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inavyotaka kwamba katiba iheshimiwe na watu wote, tunakosea sana. Huu wajibu haujafanywa, na mimi nataka sasa kupitia mazungumzo haya, najua yanasikilizwa na watu wengi na pengine yako recorded, mwanasheria mkuu wa serikali ajitokeze hadharani aueleze umma wa Watanzania kwa nini ibara ya 51 ibara ndogo ya pili mpaka sasa rais hajaitimiza. Atueleze, labda kuna ibara nyingine mpya imetungwa ambayo ina excuse rais kutimiza huo wajibu. Otherwise tutakuwa hatujitendei haki sisi wenyewe, hatuitendei haki katiba ya Jamhuri ya Muungano, lakini hatuwatendei haki wa Tanzania. Kwa sababu sharti la kutii katiba sio sharti la hiari, ni sharti la lazima. Nadhani nitakuwa nimekujibu kakaangu. Kama nitakuwa bado, labda kama kuna nyongeza utaniambia nijibu tena kama itakupendeza. Asante.
Tutarudi kwa upande wako. Jaji wanafuata, lakini kabla jaji, Livino, unataka kuongezea?